Karibu sana bwana mwenyekiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wanazuoni, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii kuonana nanyi hapa. Nafurahi ni mwana mwanafunzi wangu mmoja hapa, Jafar. Huyu ni katika wanafunzi ambao niliwalea kule Jomvu, nikamtia kwenye dawa. Nashukuru leo yuko hapa na yeye Mariakani. Hebu sasa simama wasalimie kidogo. Nafurahi kuona Sheikh, karibu. Bila kupoteza wakati, ningependa nianze na kuwa muwazi. Tuko hapa, lengo na shabaha ni kumfanyia kampeni Raila Amolo Odinga na Martha Karua na Azimio, yani mrengo wa Uhuru Kenyatta, Raila, Martha kuunda serikali inshallah. Ndio msimamo wetu. Mimi binafsi na baraza letu la KEMNAC tumeunga mkono serikali miaka yote wazi wazi, kwa sababu hatupendi kuwa wanafiki kwamba guu huku guu huku, la. Ruto hatumtaki, twamtaka Raila. Ndio msimamo wetu, na tuna sababu. Sababu hata Dhulqarnain alipokuwa yatawala ulimwengu mzima, tukisoma Qur'an Allah anatuambia wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba. Sasa mimi hapa nitaka nianze na maneno aliyosoma wale Sheikh wa Qur'ani. Nimemsikiza sana alipokuwa asoma Suratul Hashr sehemu ya mwisho. Sheikh amenukuu maneno ya Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafs ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kweli Sheikh, ndio umesoma hapa. Ni Suratul Hashr hii, kara la mwisho kabisa. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Mkipata takwa, kuna sharti ametoa, waltandhuru nafs, na mtu aitizame nafsi yake, ma kwa yale ambayo kadamati, imeyatanguliza, ligadi, kwa ajili ya kesho akhera. Shekhe ansoma shekhe kwa makini sura hiyo hapa. Shakasema wala takunu kalladhina nasullaha, na msoka wale ambao walihusia watu juu ya Mwenyezi Mungu, fa ansahum anfusahum, wakasahau nafsi zao, ulaika humul, hao ndio mafasik. Sasa nataka nianze hapo hapo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafs, na mtu aitazame nafsi yake, ma kwa yale mambo ambayo kaddamat, inayatanguliza, lighadin, kwa ajili ya kesho yaumul qiyama. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu, khabirun, ana habari zote, bima taamaluna, yale ambayo mnayafanya. Sasa tuangalie hapa, tunawatanguliza kwa huu uchaguzi unaokuja huu baina ya Ruto na Gachagua naibu wake. Ruto mwamjua sifa zake, na Gachagua sifa zake mwamjua. Ni juzi tu achana kesi ya wizi wa milioni 210. Siku nne nyuma alikuwa kotini huyo makamu wa rais.
Mapesa aliyoyakusanya mahakama imesema ameshindwa kujielezea na ameambiwa alipe milioni 210 alizoibia serikali ya Kenya. Makamu wa rais wa nani? Ruto. Ruto mwenyewe wamjua aliyofanya. Sasa tuangalie haya tunayotanguliza kesho. Tuenda kupiga kura. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala tulqu, wala msijiingize, biaidikum, kwa mikono yenu, ila tahluka, katika mambo ya kuangamiza. Ukashika kura wewe na mkono wako ukaenda chagua uongozi utakaokuangamiza. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, ni amri. Na wale wasoma wanahau, unajua mimi soma na chuoni, mimi ni mwanafunzi, inasema dhukra aljuz liiradatil kulli, intajwa sehemu ya kiungo mkono, lakini makusudio ni mwili mzima, kwamba mkono wako na mwili wote usichague mambo ya kukuangamiza. Wa ahsinu, na fanyeni mema kwa hiyo mikono yenu. Inna Allaha, bila shaka Mwenyezi Mungu, yuhibbu, anawapenda almuhsinin, wafanyao mema kwa mikono yao. Sasa unatajwa mkono, lakini tuangalie mkono. Unajua Allah kwa kwenye Qur'an na tuangalie mkono. Ukifanya hivi nini? Ukifanya hivi, kufanya hivi, nikifanya hivi ngeta, nikifanya hivi, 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 nikifanya hivi. Wala tulqu biaidikum ila, mkono una kazi nyingi sana huo. Sasa Allah anapotaja mkono yataka kufanya research kubwa. Mfano mmoja, kitabu changu cha pili na kitunga mifano ya Qur'an. Kimoja kishatoka fi dhilali Rasul, una kopi wewe Jafar ulipata wewe. Zinchela kutoka nitawaletea zenu inshallah kupitia kwa Sheikh Umar. Tutachukua majina au tutawaletea kopi zao inshallah. Mwenyezi Mungu anataka kumtaja umbo wa kike kwenye Qur'an. Sema inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mdudu umbu, fama fawqaha, au mdudu mkubwa kuliko umbu au mdogo kuliko umbu. Sasa nikaenda kumtafiti umbu kwa wanasayansi mbalimbali wa vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni. Nikaangukia kwa chuo kikuu cha California na chuo kikuu cha Malaysia cha Kiislamu. Research yasema umbu ana roho tatu. Binadamu ana roho ngapi? Umbu ana tatu. Umbu ana macho 100, yaona mbele, nyuma, juu, chini, hivi, kichwani, 100. Ana midomo 6. Midomo 6 moja ni chubu ya kutest. Anaposhuka, before ashuke kwa mwili wako, atoa chemical ya majimaji, akikanyaga humuhisa nkanyaga. Halafu akishadunga chubu anapima kama damu inatakayo, anatia mrija wake, anavunya, ananyonya. Ana test tube ya damu na ana mdomo wa kunyonya damu. Na anaweza kujua damu aitakayo mita 150. Ana meno 48.
Kile kidomo chake 48 na meno 48. Aweza kutembea kwa siku maili 56. Alafu akaenda kusema hiyo fama fauqaha, mmoja amesema na kilicho juu yake kwamba umbu hapa juu ana x-ray, ana kamera hapa, anaweza kupiga picha na kutaka kitu anachokitaka. Na mambo mengi na kiavumbua huyu mbu. Na mimba hataki mume, akionya damu yako atashika mimba. Umbu wa kiume hana habari ya kutia mimba, yuko busy kule kwenye miti, atia mimba miti, achuke mbegu ya mti huu na mti huu, akichanganya mtu azaa matunda. Ni mara moja moja umbu wa kiume ona mwanamke, lakini damu yako ndo mimba na uzaa mayai 100 magumu, huwezi kuyavunja wewe, yakipata maji ndo umbu atazaliwa. Inna Allaha la yastahi an fama fawqaha. Sasa Allah katwambia wala tulqu biaidikum, wala msijiingize kwa mikono yenu ila tahluka, katika ya kuangamiza. Na Rasul sallam akasema idha arata an taf'al amra fatadabbaru akibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharra fantahi. Takafanya jambo Muislamu kabla ulifanye, fatadabbaru akibatahu, zingatia ule mwisho wake. Fa in kana khairan, kama ule mwisho na khairi famdi, fanya, wa in kana sharra fantahi, kama una shara katazika. Sasa tunataka tuangalie hapa kura ya Ruto na ya Raila. Kwa nini mimi simtaki Raila? Kwa nini mimi simtaki Ruto? Namtaka Raila na Martha na Azimio la Umoja. Tega masikio. Kwanza ningependa niwape historia fupi ya uhusiano wa Waislamu na familia ya Raila Amolo Odinga. Mzee Jaramogi Oginga Odinga alishirikiana na Waislamu katika harakati za kupigania uhuru wa Kenya awamu ya kwanza. Na wazee Waislamu ambao ni wengi waliojitolea mhanga katika harakati hizo za kupigania uhuru wa Kenya ni kina Mzee Bakuli, akina Mzee nani ule Salim Mwamgunga, akina Sheikh Nur Hussein, Sheikh Haidar Matano, kina Bambaulo, kina Abdurrahman Hatmi, Sheikh Abdullah Nasir, Maalim Abdullah Abdul Latif, Msanifu Kombo, Salim Bamahriz, akina Khalid Balala, kina Hussein Namoya, kina Omar Mwinyi. Miongoni mwa mashekhe mbalimbali unakuta Jaramogi na Raila walishirikiana Waislamu kutoka zamani na kina Martin Shikukuli. Zilipokuja zama za awamu ya pili, Jaramogi alishirikiana na Waislamu ili kuleta mabadiliko na katiba, kuondolewa mfumo wa chama kimoja, kwamba ni lazima Kenya na vyama vingi. Babake Raila huyu. Hapa chama cha Ford kiliundwa na sisi tuko nda IPK. Rais Moi wakati ule na KANU na Ruto kama kijana wake wa mkono na Julius Sunkuli aliunda Youth for KANU 92 Moi ikiongozwa na William Ruto na Julius Sunkuli. Wakakataa KANU kusajili chama cha IPK kwamba ni chama cha dini, hatukitaki. Kazi hii inafanyika ni William Samoei Ruto wakati ule, Julius Sunkuli na Rais Daniel Arap Moi. IPK haikusajiliwa. Uchaguzi ulipofika, Jaramogi Oginga Odinga na mwanawe Raila akasema IPK simamisheni Waislamu na chama cha Ford, lakini watakuwa kwa bungeni kama viongozi wa bunge wa IPK. Akasimama Rashid Mzee Kisauni, Akaungwa mkono na Jaramogi Odinga, akashinda ndugu yetu kule Kisauni, Profesa Rashid Mzee. Likoni Mwavumo Salim akashinda. Kwa mara ya kwanza bunge la Kenya ikawa IPK ina wabunge wawili walioungwa mkono ni Raila na baba yake, wakaenda bunge, Profesa Rashid Mzee na Salim Mwavumo. Halafu Raila na baba yake wakachagua mwanamke Mariam Matano kama mbunge maalum. Kwa mara ya kwanza bungeni kukawa na buibui na hijabu, na baadhi ya madiwani wakaingia. Sasa unakuta Raila sasa ile barabara ya Waislamu na familia yake ilianza na baba yake, na akafuata msururu. Raila akamchukua Waziri Balala akafanya waziri na Raila. Mohamed Dori akafanya bunge maalumu, Sheikh Dori na Raila. Sheikh Dori ankuwa balozi miaka 6, Raila amemchagua. Naomba katika majina mnyamaze jamani, kimya kimya tu. Tushalewana? Sasa ona namna gani Jaramogi na Raila walivyokuwa na Waislamu kutoka zamani. Haya, wakati wa katiba kubadilishwa, ndugu zangu Waislamu, William Ruto na makanisa walitoa fatwa kwamba kama katiba mpya ina mahakama ya kadhi ni iangushwe chini mpaka mahakama ya kadhi itolewe. Raila akasema na Waislamu tuka Bomas of Kenya, mahakama ya kadhi ikawekwa. Ruto akaongoza makanisa Kenya nzima mpaka ile katiba ya ndizi ikafanya nini? Ikaangushwa kwa sababu mahakama ya kadhi kasema itolewe hiyo. Raila akakataa. Raundi ya pili Raila Odinga alisema na Waislamu mpaka katiba mpya Kenya ikapita na mahakama ya kadhi ikiwa ndani, huku Ruto iwapinga Waislamu. Leo tuna mahakama ya kadhi, kwanza Allah, kisha na nguvu za siasa za Raila Amolo Odinga. Katika bunge ikapigwa kura katiba ipitishwe, ikapitishwa. Raila akaunga mkono wabunge wake waunge mkono wa katiba yenye mahakama ya kadhi mpaka referendum, mpaka ikapita. Ruto akapinga mahakama ya kadhi. Juzi kumeundwa serikali yeye na Uhuru Kenyatta, ampwa nafasi 9 huyu Ruto za mawaziri, ameweka Wakalenjin watupu, hakuweka hata Muislamu Mkalenjin wa kwao, manake kule kuna Wakalenjin Waislamu. Mawaziri aloweka Ruto wote ni Wakalenjini, wizara 9. Uhuru akachanganya, ameweka Waislamu, ndugu yetu Balala ni waziri kwenye serikali, kuna Amina Mohamed mama Msomali waziri ni Muislamu, lakini Ruto Muislamu mmoja hakuweka, wala Mkristo wa kwingine, Wakalenjin watupu, Wakristo Wakalenjin. Hajawa rais. Ansema juzi William Ruto, Kenya ni nchi ya Kikristo na hawaombe msamaha. Hajawa rais huyu bwana, Kenya ameibatiza. Akiwa rais itakuwaje? Jomo Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, alikuwa Mkristo, hakusema Kenya ni nchi ya Kikristo. Ankuja Moi, wale wako hatoki kanisani Jumapili na kanisani, lakini Moi hakutamka kwamba Kenya ni nchi ya Kikristo, hakutamka. Akaja Raila Odinga kama waziri mkuu na Kibaki, hawakusema Kenya ni nchi ya Kikristo. Ankuja Uhuru Kenyatta na William Ruto. Uhuru hajasema maneno hayo. Isitoshe, Uhuru aheshimu Waislamu. Tanzania kutoa hotuba yake ukaadhiniwa, Raila alisimamisha Uhuru, alikuwa Tanzania Uhuru Kenyatta atoa speech Rais Uhuru, kukaadhiniwa, alinyamaza kimya mpaka dhana ikamalizika. Huku Ruto yeye asema Kenya ni nchi ya Kikristo na hatuombe msamaha.
Sasa alipinga mahakama ya kadhi wakati ule, yeye alikuwa si makamu wa rais na aliyebwaga katiba. Sasa ni makamu wa rais, ataka urais, asema Kenya ni nchi ya Kikristo na haombi msamaha. Raila hajasema hayo, Kalonzo Musyoka kwa makamu wa rais, Kalonzo hajasema hayo, Saitoti kwa makamu wa rais hajasema hayo, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa makamu hajasema hayo, Martha Karua ni mwanaharakati hajasema hayo. Huyu ansimama na Ukristo, akienda kanisani milioni 10, akienda kanisani milioni 10, akienda kanisani mpaka sasa. Sasa Kenya ni nchi ya Kikristo na harobi, na ni makamu wa rais asema haya. Hii si hatari hii? Sasa akikaa kitini hivi ni makamu, makanisa harambee kila mahali, milioni 10. Sasa huyu ni yule rais ambaye ni radical Christian, ni Mkristo ambaye ana imani kali hiyo ya Kikristo. Akiwa sasa ni rais huyu amekaa pale kitini, itakuwaje? Ndio Mtume sallallahu akasema, idha arata an tafuala amra, unapotaka kufanya jambo Muislamu wewe, fatadabbaru akibatahu, zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan, kama ule mwisho na khairi, famdhi, fanya. Wa in kana sharra, kama mwisho na shari, fantahi, katazika. Haya, wacha hayo sasa. Yesu si Mkristo. Wakati wa fujo za uchaguzi ule uliopita, mashamba ya Wakikuyu kule Rift Valley na manyumba yalichomwa kweli kweli. Huyu jamaa alifanya kazi kubwa ya kuwafukuza Wakikuyu. Hali ilipokuwa ngumu zaidi, waliochomwa manyumba na mashamba wakaamua kukimbilia kanisani. Wakakimbia mpaka kanisani kule Kiambaa, wakaenda kwenye kanisa wakajifungia ndani. Huyu jamaa akapata habari kwamba sasa wanatoka huko lakini wako kanisani, bila shaka vita vikimalizika watarudi huku. Akatuma jeshi kanisani, watu wake. Kanisa likaenda fungwa na nje, likatoa petroli, likatiwa moto. Mama mmoja alikuwa mtoto mchanga, akaona afadhali nife mimi lakini mwanangu asife. Bilishana pale akamtoa nje yule mtoto, akaokotwa akarudishwa ndani ya kanisa. Kina mama wajawazito, watoto wachanga, watu wazima, viwete wakaungua kanisani, wengine wakafa, wengine wakajeruhiwa. Sasa ikiwa huu ni Mkristo atachoma kanisa na Wakristo, akiwa rais, msikiti uko salama, msikiti uko salama. Idha arata an tafala amra fatadabbaru akibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharra fantahi wala tulqu biaydikum illa tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Haya, sasa roho hii, maana Qur'ani imesema kanisa, msikiti, hekalu na nyumba yoyote ya ibada ambapo Mungu atajwa isivunjwe. Suratul Haji. Roho hii ambayo ina ukatili kiasi hii ikitawala nchi, nyinyi mwajua rais nguvu zake ni sampuli gani? Roho sampuli hii, ndugu zangu mashekhe, maulama, ikitawala nchi matokeo gani? Haya, hivi sasa kuna rais wa nchi, Uhuru Kenyatta ndiye rais wa nchi, na hamuheshimu, hamsikizi. Rais akisema kaeni chini, yeye asimama. Rais akisema simameni, yeye akaa. Uhuru akisema left, yeye enda right. Akisema right, yeye enda left. Ikiwa yeye sasa ni makamu na huyu rais ambayo kila nchi rais huwa ni mtu mkubwa sana, nguvu zake ni nyingi kikatiba na kisheria na kikanuni. Ikiwa huyu sasa ni makamu Na rais ndiye mtu ambaye aheshimiwa sana ulimwenguni na hamsikizi, hamheshimu, na yeye ni makamu. Itakuwaje sasa yeye ndiye rais wa nchi, si makamu, ndiye ana amri, atamsikiza nani? Idha arata an taf'ala amra fatadabbaru akibatahu. Hii ni fungu la mwanzo. Kwa nini tunasema Raila anafaa zaidi kuliko William Ruto? Part 2. Mwaka wa 63 rais wa kwanza alikuwa Mkikuyu kutoka Central Kenya, Jomo Kenyatta. Alitawala miaka 15 huyu. Makamu wa kwanza kwa Jaramogi, kisha akamtoa. Jaramogi alikaa mwaka mmoja akatoka, akaweka Joseph Murumbi miaka 2 akatoka. Akamchagua Daniel Moi, Mkalenjini kutoka Rift Valley. Rais Moi amekuwa makamu wa Jomo Kenyatta miaka 12. Kenyatta amekuwa rais miaka 15. So ile awamu ya mwanzo makamu wa rais alikuwa Mkalenjin kutoka Rift Valley miaka 12 Moi, na rais akawa ni Mkikuyu Jomo Kenyatta kutoka Central Kenya. Mkweli si kweli? Kenyatta alipokufa, rais wa pili akawa ni Moi miaka 24. Ikawa Rift Valley, yani Wakalenjin wampata umakamu miaka 12 na urais miaka 24. Chukua 24 na 12 miaka mingapi? 30 na ngapi? Rift Valley peke yake ndugu zetu wa Kalenjin wampata bahati kutawala Kenya miaka 36, Moi peke yake 12 makamu, 24 rais. Moi alipokufa utawala ungwana wa Raila tena akasema Kibaki tosha, uraisi ukarudi tena kwa ndugu zetu wa Kikuyu Rift Valley, Central Kenya. Akakaa nani? Kibaki miaka 10. 10 ya Kibaki, 15 ya Kenyatta, miaka mingapi? 25. Wa Kikuyu ikawa bado hawajafikia Wakalenjin, wampata miaka 36, 24 Moi urais, 12 umakamu. Kibaki alipoondoka tena urais umekwenda Central kwa Kikuyu tena Kenyatta, Uhuru. Chukua 10 ya Uhuru, 10 ya Kibaki, 15 ya Kenyatta, ni mingapi? 35. Bado marais watatu wa Kikuyu hawajafikia vile Wakalenjin wanatawala miaka 36. Uhuru akachukua makamu tena Mkalenjin William Ruto. Miaka mingapi kitini Ruto? Chukua miaka 10 ya Ruto na 36 ya Moi, mingapi? 46. Wakalenjin mkoa mmoja Rift Valley wampata makamu mara mbili na rais mara moja, miaka 46. 36 Moi, miaka 10 Ruto, miaka 46 Rift Valley na Wakalenjin ndugu zetu tumewapa utawala miaka 46. Uhuru akaona hii itakuwa kama Rwanda, kila mwaka ni mikoa miwili, Central Rift Valley, Rift Valley Central, Central Rift Valley, Rift Valley Central. Hebu jaribu mwalimu hiyo, Central Rift Valley, Central Rift Valley. Mpaka sasa hivi ni mikoa miwili. Uhuru akaona hii itakuwa kama Rwanda, akamwambia Ruto, tumwite Raila tufanye handshake, tukitoka mimi na wewe Raila atawale, halafu urais uzunguke. Manake tangu uhuru tumeemesi nchi sisi mikoa miwili, Kikuyu Kalenjin, Kalenjin Kikuyu, hivyo hivyo tugeuze muundo. William akakataa. Ruto akasema ukitoka wewe tuna mkataba, kutoka wewe mimi. Lakini sasa nikuja wewe tena, nyinyi mna miaka 46 Wakalenjin, ukipewa 10 mengine wewe tena utakuwa miaka 56 kabila moja. Hii hesabu hiyo ni hesabu. Kwa nini handshake? Kwa nini Uhuru wataka handshake?
Asema nyinyi, sisi wa Kikuyu 35 years tumetawala marais mara tatu. Kenyatta Mkikuyu, Kibaki Mkikuyu, na mimi ni Mkikuyu. Miaka 35 wa Kikuyu. Nyinyi Wakalenjin mna miaka 46. Moi 36 years, we Ruto 10 ni miaka 46. Wataka tena 10 ni 56, kabila moja miaka 56 haifai. Ruto hataki. Asema ni lazima yeye. Alipokataa akamwita Raila. Wakafanya handshake kwamba mimi nataka sasa nikitoka mimi kiti kizunguke kiende Nyanza miaka 10, kikitoka Nyanza kiende Pwani, kikitoka Pwani kiende kwengine. Ndio maana ya handshake, kwamba urais sasa uende nje ya Rift Valley na Central. Ruto hataki, ataka ongezwe 10 iwe kabila moja la Wakalenjin watawala Kenya miaka 56. Sasa kama kila kabila miaka 56, wewe Mbajuni na wewe Mgiriama na wewe Mdurumu wa Mariakani utakalini president wa Kenya? Ndio vita sasa hivi. Ruto ataka apewe yeye tena. Wewe unamwambia hapana. Kenya sisi pekee tutapigana. Tosha. Sisi 35 years tumpata. Nyinyi 46. Wacha Raila achukue kiti. Akimaliza kiende Pwani. Pwani Northeastern. Northeastern Ubaluyani. Wacha Ruto hataki ndugu zangu. Hivi wewe shekhe, umri ule uliokaa wakubali kabila moja itawale Kenya miaka 46? Kenya ni makabila yote. Na pili nauliza, kwani Rift Valley peke yake na Central ndio kuna wazazi ambao wakipachika mimba wazaliwa ma president, kwengine hakuzaliwa president? Kwa hivyo hii kadhia ni lazima ikomeshwe hii. Na Uhuru Kenyatta amekuwa muungwana kwamba ni lazima kiti kitoke kwa Kikuyu na kwa Wakalenjin. Na Wakalenjin si watu wabaya, hatuseme hii kwamba si chuki. Wakalenjin hawana shida mtu yoyote. Kwanza Kenya yang'ara kwa michezo kwa sababu ya Wakalenjin. Watu wazuri kama hao hakuna, hawataki vita na mtu. Ni huyu mmoja William huyu. Uchu wa mamlaka umekaa kichwani. Sasa atakapo miaka 10 tena jamii moja ipate miaka 56. Ndio sisi tukuja kwa Waislamu wenzetu, jamani mashekhe, fanyeni kampeni Raila achukue hichi kiti na Martha Karua. Mwisho nikimalizia ni manifesto yetu ya Azimio. Kwanza, baba akiapishwa inshallah tarehe 10 mwezi huu, bado siku sawa, yani wiki ijayo inshallah, akiapishwa tukwenda serikali, gharama ya vyakula muhimu na mafuta haya yanashuka chini. Ni jambo tumekaa na mzee, tumezungumza, ameongea na marafiki zake katika ulimwengu wa Kiarabu na mataifa mengine, wamekubali kuja kuinvest Kenya, na wamesema Raila akiapishwa petroli, diesel na mafuta ya taa inashuka na vyakula muhimu vyote vitashuka chini. Siku 100 za rais huyu Raila, bei ya maisha itashukishwa chini inshallah. Hilo ni la kwanza. La pili, zile familia maskini kabisa zinapata shilingi 6,000 kila mwezi. Komiti ishaundwa tayari ya kazi hii, watakuwa ni watu milioni 8 Kenya nzima, wale maskini ambao hawajiwezi kabisa. Na itafanywaje hii? Watachaguliwa hawa maskini kupitia mzee wa mtaa na machifu. So maustadhi sisi ni katika wale hohehahe. Utakaposikia kwatafutwa wale maskini kabisa, muende muandikishe majina yenu, kwa sababu 6,000 kila mwezi si pesa ndogo. Baba amesema pesa iko. Jambo lingine, inua jamii, pesa mfukoni. Kila kaunti inatengewa miradi ambayo itafanya mwananchi wa chini awe na pesa mfukoni. Jambo la nne, kutakuwa na Baba Care.
Hii ni bima ya matibabu. Kila Mkenya kwa mara ya kwanza atakuwako ana medical cover inaitwa Baba Care. Amerika kuna Obama Care, hapa kutakuwa na Baba Care, na hii ni kila Mkenya atakuwako na bima ya matibabu. Kama mgonjwa wewe, uenda hospitali, ubwaga kadi yako, watibiwa, waenda nyumbani. Baba Care. Jambo la tano ni kazi kwa wote. Huyu mwenzetu ni bodaboda na kina mama, akienda ni bodaboda na kina mama, bodaboda na kina mama ndio atakaoenua. Ustadhi hata mwenua, mwalimu wa shule hamtaji, wenye vioski hawataji, wenye maduka hawataji, wenye makontena hawataji, matajiri hawataji. Yeye ajenda yake ni bodaboda na kina mama. Lakini sisi kama Azimio ni uchumi, ni kazi kwa wote, job creation, mipango ya kutengeneza kazi kwa kila mmoja. Baba amepanga kwa serikali yetu tutakayounda inshallah. Jambo la sita, uchumi kwa kina mama. Kina mama wanatengewa hazina maalum. Kwanza watakuwa wanatrainiwa kufanya biashara, halafu wapewe mikopo ya kufanya biashara. Sasa kama Sheikh Mkiwa mfungia jikoni atakosa hizi pesa, na hizi pesa zitapelekwa katika kila kaunti kuangalia namna gani mwanamke wa Kenya, awe Muislamu awe Mkristo, wa dini yoyote, anapata pesa hizi aweze kuanzisha biashara ili mama aweze kuwa na uchumi mzuri. Jambo la saba ni youth empowerment. Vijana youth empowerment inua inawezekana. Youth empowerment inawezekana. Vijana waliomaliza form 4 watapewa mikopo na watawachwa na mikopo hiyo kwa miaka 7 wakifanya biashara. Yaani mikopo bila riba. Ukipewa mfano ya 50,000 wewe au 300,000 au milioni 1, kijana wako anawachiwa afanye biashara kwa miaka 7 ndiyo aanze kulipa kwa serikali ya Azimio. Kwa sababu hizi kazi mitaani, tumeona kazi mitaani hazidumu kwa siku 400. Tukamwambia mzee, hii ni lishe ya siku 2-3. So mzee amesema kuna serikali yeye youth empowerment wanapewa mikopo kwa muda wa miaka 7 ndio waanze kulipa madeni yao. Hiyo ndio manifesto ya mzee. Jambo la 8, waste not a single child. Hakuna mtoto atakosa kusoma, kwa sababu baba akiapishwa tu kuanzia nasari mpaka university itakuwa bure. Itakuwa kwa Mkenya halipi primary, halipi sekondari wala chuo kikuu. Elimu inakuwa bure anda serikali ya Raila Amolo Odinga. Jambo la 9, fukuza njaa, food production. Baba ataboresha agriculture kila county. Umesikia mikopo siku hizi ni bara, mikopo na mbolea ya bure kwa majani chai, kwa kahawa, pyrethrum, maua. Mikopo ya ukulima huku pwani haina nguvu sana. Kwa serikali ya baba ana program ya fukuza njaa, food production, itakuwako kila eneo. Ukitaka ukulima wa sampuli yoyote, hasa cotton, baba ataanzisha ukulima wa pamba Kenya, na akasema pamba ina bei dunia nzima, kwa sababu kila nchi ataka nguo na nguo mpamba. So anafufua baba ukulima wa pamba Kenya, na kila kaunti atakayo limepamba ikiwa tayari inachukuliwa na serikali, walipa pesa zako, inakwenda kutengenezwa kwa factory. Na hapa ndipo tutaoa biashara ya mitumba, nguo kuukuu. Hii pamba hapa Kenya tutatengeneza kiwanda cha nguo, kitoe nguo mpya za ghali na rahisi, zipe wauzaji wa mitumba. Wao wanauzia Kenya nguo mpya ya Kenya kwa pamba ya Kenya. So kilimo cha pamba kinafufuliwa sasa insha Allahu taala katika kila kaunti kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Jambo la 10, kaunti moja Bidhaa moja. Kila kaunti itaangalia zao gani bora. Mfano Tana River kwa kina huyu jamaa wa kamera, maembe Arbafogo kule. So kule tunatazamia kuwa industry ya kuangalia zao la maembe. Tukija mfano Kilifi County, zao la nazi waongoza. So ni kiwanda cha kuangalia zao la mnazi, kuanzia nazi yenyewe, juisi yake, nazi yake, vijiti vya meno, makuti, mbao, ndifu huko. Ukija Kwale ni tajiri kwa madini, kiwanda cha madini huko. So kila county mradi mmoja kwa serikali ya Azimio. So ni kwamba katika kaunti 46, kaunti 47 kutakuwa kuna miradi 47 ambayo ni viwanda 47 vipya vya mambo mbalimbali kuzalisha kazi kwa wananchi wa Kenya. Jambo la 11, kuendeleza utawala wa mikoa. Chifu, sub chief, DO, county commissioner, mkuu wa mkoa watabakishwa pale pale, wafutwi kazi. Haya ndiyo mambo ambayo baba atatekeleza kwa manifesto yake, si bodaboda na mamboga peke yake kama Ruto anavyosema. Hiyo nakuta hii manifesto ya yetu ya Azimio imegusa nyanja zote na kila Mkenya anapata faida. Sasa ni kuchagua wewe. Na huyu Raila apenda Waislamu, afanya kazi na Waislamu. Juzi nimekuwa commissioner mimi wa wakfu, mwajua nyote hapa. Nikapata pale commission ya wakfu kuna uchafu mwingi sana. Na ningependa kutajirika, wallahi ningetajirika na wakfu. Kwa sababu kwanza supervision hakuna, pesa ingia left right. Nilipata account ya wakfu ina milioni 70. Serikali kanipeleka pale na ikaniambia tafuta wenzako ufanye kazi pale, tuboreshe ile wakfu ili tuanze lipa mishahara maimamu na maustadhi Kenya nzima kwa hiyo wakfu. Nikachagua majina yatakao mimi, nikapelekea serikali kwa gazetted. Nilipofika pale na kwa gazetted, tulishtakiwa. Sharif Khitami aliungana na Ahmad Kasim Mazrui, chief kadhaa zamani, Sheikh Khalifa wa IPK, Mohamed Dori na Waislamu wengine. Tukashtakiwa kotini tutolewe. Wakaandika barua kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa sheria na waziri Matiang'i. Imekuwaje wakfu imekaa Waislamu ambao hawaruhusiwi kuwa katika wakfu? Serikali ikauliza kwa nini? Wakachukua akti ya zamani ambayo ili identify Waislamu makabila fulani. Ile akti ya mkoloni anasema Muislamu ni Mwarabu, ni Mbulushi, ni Mkomoro, ni Mmalagasi, ni Msomali. Hao ndio Waislamu waliotajwa pale. Sombajuni hawezi kuwa commissioner kwa akti ile. Mduruma, Mkikuyu, Mkamba, Mshirazi, Mtaita, Masai, kwa akti ile ya zamani ilikuwa makabila hayo yote ambayo kutoja hapa huwezi kwa commissioner pale wewe. Sasa mimi natoka Kinango, Ad-Durumiyu, akaingia Profesa Boga nimweka pale, Ad-Dagawi ni Mdigo, akaingia Kasber Nuru ni Mbara wa Chongo, nikamweka Makatina Bakari Sagaf Mbajuni, nikamweka Sharif Ahmed Hussein Muhindi, Sharifu wa Kihindi, na Najib Shamsani yeye ajita Mwarabu Mbaluya. Wakasema akti makabila haya hayakutajwa hapa, ni watoke. Na hili alimfanya Sheikh Ibrahim Lidhoma, alichaguliwa pale commissioner wakfu, wakamtoa, wakaenda kotini kwamba hii akti Haikutaja Masai. Sheikh Lithome Sheikh lakini Masai, na hapa hakutajwa, akatolewa, akaweka Profesa Naji wa Malindi kama replace. Lenga angia Juma Ngao Ad-Durumiyu, aingia Boga Ad-Dagawi. Nani watoke hawa? Tukaenda kwa kaambia serikali hii katiba, hii act kwanza ni ya 1959, iliandikwa Kenya hajapata uhuru, na tuna katiba mpya ambayo impinga ukabila huu. Twashinda kesi. Twashinda kesi ndugu zangu Waislamu. Kamtafuta Rais Uhuru Kenyatta, kampata, nikampa ripoti ya hii act atakabadilishwa, akatuma kwa mkuu wa sheria, akapewa instructions na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akakubali mambo haya. Halafu ikaundwa tume ya kurekebisha hii act ya kikabila, chama kwa Profesa Boga na mimi na Zubeir Nuri kwa memba. Tukaenda Kenya nzima kuchukua maoni. Tukachukua act ya wakfu ya Zanzibar, wakfu ya Egypt, wakfu ya Saudi Arabia, wakfu ya South Africa, Uingereza. Tukaangalia wakfu zao sheria yasemaje. Tukatengeza wakfu act mpya. Nikabadilisha pale Muislamu, nikaandika nalopiga shahada, full stop. Hebu ile pale garini mwaringa ile act mpya ya wakfu iko pale garini. Iangalie pale garini. Kitabu chekundu, angalie kwenye mfuko wangu hapa. Bas sasa ilipokwenda kwa mkuu wa sheria ili ipitishwe kama sheria ya bunge, wakaungana hawa Jamia Mosque na Mlefu, SUPKEM, CPK, wakaendelea kanyagia miaka mitatu. Kwa sababu ya kitambo leo ni wakfu ya pwani peke yake. Hii ni ya Kenya nzima, kwamba kila mkoa utakuwa na ofisi ya wakfu. So property zote za wakfu zimekaliwa huko bara ni lazima zirudi kwa Wakfu Commission zisaidie Waislamu. Ikiwa Jamia Mosque ni wakfu ya Waislamu, lakini Wasomali wachache na wanafaidika pale. Hii act tumetengeneza ni kwamba property yoyote ya wakfu ifaidishe Muislamu yoyote, makabila yote. Mbaya hiyo wakikanyagia. Mpaka juzi Raila kuja kule ndani Msambweni, kampeni ya nani ya Msambweni, wakati Suleiman Dora alipokuwa amekufa, ile by election, ikawa na timu yangu ya mashekhe hii, saa 7 usiku tulikuwa na Raila Odinga, akamwambia mzee, ile act nkaliwa haijaenda bunge mpaka sasa. Kwa nini nkaliwa? Kwa sababu inakanyaga watu, ikishapita ile au kafu zote zaja kwa hii tunazimanage kwa niaba ya umma wa Kiislamu. Basi Raila akampiga simu women rep wa Kwale Zulekha, akamwita, amemwambia mume wako anakuita hapa 7 usiku. Zulekha yuko pale Diani Refu, akamwambia wewe, komiti yako ndio upatie hizi act. Mashekhe alamika na commissioner Sheikh Juma Ngao hapa, na kutaka uondoke na ndege ya asubuhi mpaka kwa mkuu wa sheria akupe act, kana komiti yako ipitishe iende bungeni. Raila akashika simu akampigia jina usiku, akapa instructions. Akashika simu akampigia Uhuru Kenyatta, barabara akafunguka. Zulekha huyu women rep wa hapa akaenda Nairobi, akachukua ile document akaipitisha kwa komiti yake. Bahati komiti yake Abdul Samad Sharif Nasir member, ikashikiliwa hii bwana, ikasukumwa, ikaenda bunge. Raila akapiga simu tena Uhuru kwamba wabunge wa Jubilee na ODM waipitishe bunge, ikapita. Senate ikapita kwa msaada wa Raila na Uhuru Kenyatta. Sasa imesainiwa, sasa ndio sheria mpya sasa ya wakfu. Ya zamani nimetupilia mbali. Hivyo ukifungua hapa nilivyoandika hii act, maana ya Muslim, tumeandika Muslim means a person who professes the Islamic faith. Mambo ya ni Mwarabu, ni Msomali, ni Mbulushi, ni Malagasi, ni Mkomoro, nimetoa. Nikapigwa vita kwamba ni mnafiki. Na watu wamekaa kimya wakati akta ya zamani kikabila Wankaa kimya kama Qur'an haijasema ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Walinyamaza kimya kutoka 1959 yasema Muislamu Mwarabu ni Msomali ni Mbulushi ni Mkomoro ni Mmalagasi. Wakaiwacha hivyo hivyo bana, makabila fulani watu wachache wakifaidika. Yani haramu si haramu? Mungu ameniwezesha, tumegeuza sasa, hii ndiyo mpya. Sasa Muislamu yoyote Kenya anaweza kwa komishona hapa, kabila yoyote, rangi yoyote, mkoa wowote. Ilisainiwa na rais hii tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu kwa sheria mpya ya wakfu ya Kenya. Sasa kila mkoa nitakuwa na ofisi na kila mkoa itakuwa na ofisi isaidie umma wa Kiislamu kupata mali zao, zisaidie mashehe, wajane, mayatima na wengineo inshallah. Ha, Raila huyu sasa nakuwekea Raila hapa na Ruto, wampa kura nani wewe? Wampa nani? Beta kala kusikira kona. Ngo beki duruma ndo msoni duruma. Hata kala kusikira be kona. Na maasa ingine paka upeleka maneno. Paka ugapime. Vitu vili vinazagulika. Ukikirwa mwanamuke mwiru mwingine ukundu. Kona we wakundu na mwiru. We baba kona wakundu na mwiru we muke. Sambona ona mino we. Hayo ambo ya asichana iri tsagula. Yuno mwiru ni mduruma, yuno yukundu ni mgiriama, wenzo wiye we. Ahenza ye wakundu bekona we tazorangi. Asena. Eh? Kwa hivyo ndugu zanguni, it is very clear. Let us not vote the wrong people. Raila Amolo Odinga, under his leadership, Muslims will be very safe. With Ruto, we are not safe. So you are a cleric, you are a scholar, you are here today. You got the message from us. So make sure, inshallah, on the 9th of August, take your vote, go and vote for Azimio candidates, Raila Amolo Odinga and Martha Karua, to become the 5th president of Kenya. With Raila, the world will come here, investors will come here, because Raila is not a thief. Raila is not a thief. Raila has promised the nation to fight corruption. So there's no way we as Muslims, we are going to support a corrupt person. Ufisadi Ruto hautaji. Sisi Qur'an nasema wala tufsidu fil ardi baada islahiha. Ufisadi ni haramu, Qur'an imesema hii. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki niseme mengi. Kwa haya machache nafikiri wewe ushapata habari kamili. Kwa nini sisi tunataka Waislamu wampigie kura Raila na Martha Karua, si hawa waizi wawili, Gachagua mwivi, Ruto mwivi. Dalili ziko chungu nzima. Halafu Waislamu ukiangalia Jaramogi na Raila Amolo Odinga na Waislamu, ushirikiano wao ni wa siku nyingi sana. Ruto amebatiza Kenya kwamba Kenya ni nchi wa Kristo na haombi msamaha. Kenya ni secular state. Muislamu nkwake hapa, Mkristo nkwake, kafiri nkwake, Muhindu nkwake, mzee wa kaya nkwake, Njuri Ncheke nkwake. Nchi ya Kenya kwanza, katiba inasema serikali ya Kenya haina dini. Leo wewe Ruto utaambia Kenya ni cha Kikristo naombe msamaha na hoja president, ukiwa rais itakuwaje? Sitakuwa Rome tena hii. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, mshanipata. Sasa una hiari yako, lakini mimi nawaomba kura kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akichaguliwa, investors watakuja, manake sifa ya wizi yule mzee watu hana.
Halafu roho ya kusamehe. Raila amebwa kura mara tatu, akaamua maandamano kila wiki, Ijumaa na Jumatatu. Mwisho alipoambiwa waharibu nchi tufanye amani, alirudi nyuma akatoa mkono wa handshake. Leo wewe shekhe uchague wheelbarrow, tasi mkokoteni angalau wa magurudumu mawili huko na uchague wheelbarrow. Nafikiri tuweni wa busara. Nitakoma hapo.